Kama serikali. Yaani huo mchongo mimi nilikukupa ndio jinsi ambavyo ulivyo. Yeye maana hapa anayetakiwa amalize hili dili ni wewe.
Hapo na hiyo imeisha.
Kwa sababu tuko wawili, wewe ndo mtu wa tatu na bila watatu hatupati hiyo hela.
Ndio. Alafu unajua nikwambie kitu, ujue wenyewe mnajifanya wajanja. Alafu wewe peke yako ndio umejua thamani yake.
Sasa si ndio mtu wa hizi mambo? Sasa mambo ya real estate ya mimi nitatafuta nani sasa hivi mjini?
Siwezi kuangusha. Kabisa.
Ndio maana nikwambia meneja, nakusubiri wewe.
Basi
Yaani wewe arrange mambo yako eh.
Bwana Suzi.
Mimi kinusa.
Suzi.
Arrange mambo, arrange.
Unabwata.
Wewe umejuaje gani niko?
Mama, niambie.
Shwari shwari kama kawa.
Shwari.
Si mzee wa kunyata?
Niko na patroni huyo mzee wa The Plug.
Hana baya. Hana baya na hana umama za hapa na pale.
EFM pale.
Upo akilala gudi akiamka okay, sio shida zake. Mimi leo sina shida na wewe. Mimi leo nina shida na
Ah.
Patroni.
Sasa siku ulikuwa unajua kama unanikuta?
habari ya mjini ndio hiyo. Mimi hata kama sikujua, lakini unajua mtu bwana mwenye moyo na mwenye kumsaidia mtu. Yaani wewe moyo unao, una pesa kusaidia vijana wenzako.
Ah.
Ndio maana lazima mtu kama mimi nikilala toba nikiamka la ilala watu kama nyinyi lazima niwakute.
Ni kweli.
Haki ya Mungu yani.
Mtu
Ogopa mimi nakwambiaje, kuna jirani yangu mimi kazi yenyewe wala. Kuna mwanamume mwanamke wake anamwachia 200,000.
Eh.
Hiyo 200,000 kwa ajili ya kila vitu vya ndani. Sasa huyu anaenda kutengeneza lasa, wewe uogope. Wewe uogope. Sababu kuna mtu mwingine hiyo hela anatakiwa akanue laba, anatakiwa sio akanue jizi, anatakiwa akanue t-shirt, akanue socks, akanue boxer, lakini huyu anaenda kutengeneza nywele zake.
Una mpya gani leo Suzi?
Muogope. Mke bwana, mimi hapa sina. Hapa mimi nakwambia Unajua mshikaji wako ana moyo huyu. Yaani uso wake tu unajionyesha. Da, kaka yangu nikwambie kitu.
Niambie Suzi.
Mwenyezi Mungu yaani nakwambiaje mwenye usda na wewe akae mbali na wewe na uendelee na moyo wako huo huo.
Amen.
Nakwambia. Mzee una shida kaka yangu.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kuna sehemu naenda.
Okay.
Nisaidie na wewe.
Ah, wapi sasa Suzi, maana si unajua
Akiamna mtu sasa mimi hapa unajua nikienda pale Mbagala. Yaani naunganisha kutoka Mbagala pale lazima niende mpaka Vikindu na muda wa kurudi hiyo nauli yenyewe nina.
Suzi umeshinda kuniomba mimi rafiki yangu.
Mimi leo sitaki na kuacha meneja wangu. Mimi leo sitaki kucheza na wewe. Kwani lazima kucheza na wewe leo?
Basi sawa.
Nakujua.
Lakini hana baya ndugu yangu.
Suzi siko vizuri sana sababu tu unajua umepaka umeniambia, unajua sio mchezo. Suzi bado akwambie mazingira kama haya, unajua
Jamani. Kaka.
Kweli, kaona kweli.
amekabwa.
Una moyo. Mimi nilijua unanipa hiyo 2000.
Fresh kilo safi. Ah, mimi kuna ile mimi najua nitasolve, mimi si mtoto wa kiume.
Nakwambiaje, ndio maana yule jirani yako anakuwekea kimtimanyongo. Yule nguo anafua kwa mkono. Nimepita pale, nimebwata.
Ah, sasa sema usimtafutie msala.
Utaikuta barua serikali ya mtaa. Sasa hiyo barua nisikilize, mwambieje? Sijabwata mimi na yule Suzi sijamtuma.
Ila umefanya vizuri.
Barua yake mpelekeni Kinondoni, mimi sijamtuma, mimi nimejibwatiza tu. Ila nimekutaja jina lako.
Asema atajua mimi labda mimi sababu mimi tuko sawa unajua. Mimi na yule. Atajua labda nimekutuma.
Sasa mwambieje hayo maneno nilikupa mimi, mpelekee Suzi hiyo barua. Mimi nitacheza naye.
Sema siku nyingine usifanye hivyo Suzi. Mimi mtu akiniongelea vibaya bwana wewe mwache. Maana mwachia watu mazingira.
Siwezi kukubali sababu wewe una moyo huo.
Basi Suzi, hamna noma. Si acha tuendelee kuongea. Basi fresh.
Asa, na kila napokutana naye kazi anayo, kila napokutana naye shughuli anayo.
Haina noma. Poa poa Suzi basi. Fresh.
Sasa kama dudu la kufulia nguo. Jamani, kwani alikuletea nguo stejini tena cheza na wageni waalikwa.
Achana nayo.
Siwezi kuachana naye. He, haki ya Mungu nitegemea atanipa 2000 huyu. Jamani kaka ana moyo. Jamani, na maneno nimeyatunga. We, huyo kaka mwenyewe anagombana naye ana roho mbaya hatari. Maana kituo kinachofuata mimi Central au Chang'ombe atakuja kunitoa nani? Na yeye anasema mimi hajanituma. Na watu wakigombana naye anasema mimi nisiwajibize. Kwa maana hiyo huyu anaweza taka niache kituo cha polisi sasa yeye.
God have mercy upon us.
Chipsi kuku nakula bali mjini ndio hiyo.